Permanent. Oh, come on, say, it shall be permanent.
Watu ambao walikuonea, wale watu walisema hautaweza, waambie siku ya leo Mwenyezi Mungu amenena, amesema ile ng'ambo unaingia, unaingia kuheshimishwa, unaingia kuinuliwa, unaingia kubarikiwa, unaingia ukajenge nyumba yako, ukabendeshe gari yako, unaingia ile ng'ambo upate shamba yako, upate ndoa yako, upate msaada wako. Tunaingia ile ng'ambo, tunavuka Yordani. Yordani leo tunaenda kuivuka, hata kama walikuwa wamekataa, hata kama Yordani ilikuwa imezuia, leo Bwana anasema nimetengeneza njia, nimeachilia njia. Leo pokea njia yako, pokea njia yako, pokea leo, pokea leo, pokea leo.
Mtazamaji wangu, nataka nikusalimu sana katika jina la Yesu Kristo. Majina yangu naitwa Blessed Juke na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Amekuwa mwaminifu sana katika maisha yangu. Nataka nikukaribisha hapa kwetu kanisani. Kanisa letu linakuaga hapa Huruma Pilot. Ukiingia na barabara tu ya Nyathiru, mjini Eldoret, hapo ndio utatupata na Mungu wetu atakubariki sana. Yesu Kristo. Nataka sasa nikukaribishe katika neno la Bwana. Karibu sana katika jina la Yesu Kristo.
Na Kiswahili.
Ya Mathayo 26:17. Siku ya kwanza kabla ya siku kuu ya mikate isiyotiwa chachu, wanafunzi walimwendea Yesu wakamuuliza.
Wanafunzi, ilikuwa ni siku ya Passover. Passover ilianza wakati ambapo Mungu alikuwa anawatoa wana wa Israeli Misri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ilikuwa ni wakati ambapo ilianza wakati ambapo malaika alienda kutetea wana wa Israeli. Remember this was the miracle ambaye Mungu alitenda ili wana wa Israeli wakaweza kuachiliwa. Ilikuwa inaitwa Passover kwa sababu malaika wa kifo alikuwa analuka kwa Muibrania ama kwa Muisraeli, anaingia kwa Muegypt. Bwana asifiwe sana.
Amina.
So ikaitwa Passover. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ilikuwa ndio ule usiku ambao waliachiliwa, usiku wa manane, na walipoachiliwa iliishi kuwa desturi ya Wayahudi kusherehekea ile sikukuu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So na wakati ambapo Yesu alikuja ilikuwa ni wakati wa Passover. Haleluya.
Amen.
Naye ikalingana na wakati wa Yesu kusulubiwa. Semeni amina.
Amina.
Na maandiko inasema ya kwamba wakati ambapo alikaribiwa kusulubiwa, ye mwenyewe alijua, he discerned the time. Bwana asifiwe sana.
Amen.
But tuko na watu hapa ambao they never discern the time. Bwana asifiwe sana.
Amina.
But Jesus discerned the time is here. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Akajua wakati wake wa mission yake ambaye alipatiwa ndio naenda kufika. Na kwa hivyo Yesu akaamua na akasema ya kwamba sitasherehekea Passover kama zile zingine. Bwana asifiwe sana.
Amina.
But this one will be unique. Hallelujah.
Amen.
Ambia mwenzako hii itakuwa unique.
Hii itakuwa unique.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa Kiswahili ni kusema unique ni kusema namna gani? Ya kiunique, ya kitofauti.
Tofauti. Yes.
Hii itakuwa ya tofauti. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Because it is not just a Passover. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini kuna kitu nataka ni kwa ulimwengu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kwa hivyo Yesu akajua wakati wangu umefika na ni usiku wa leo naenda kukamatwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kwa hivyo akaamua na akaambia mitume, waliona hana shughuli kutoka asubuhi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakaangalia wakaona hawaelezei kama hapo mbeleni kule ambapo watakulia ile meza. Lakini maandiko inasema ya kwamba Yesu akiwa amejaa na Roho Mtakatifu, akiwa amejawa na nguvu za Bwana, akawaambia kwamba hakika hii tutakulia kwa mtu mmoja katika hii nyumba. Semeni amina.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu wako hapa, lakini nataka nikuambia kwamba today is your day. Bwana asifiwe sana. Leo ni siku yako. Haleluya.
Amina.
Yule mtu ambaye alikuwa pale, huyo mtu ni mtu ambaye alikuwa muhimu sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na Biblia inasema ya kwamba hakuwa amepanga na hakuwa amejua ya kwamba Yesu atakuja kwake. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Lakini Yesu alijua tangia mwanzo ya kwamba yani ile kukula kwa mwisho atakula na mitume, atakulia kwake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kwa hivyo ule mtu akawa ameandaliwa, na wakati alikuwa ameandaliwa akijenga nyumba yake, hakujenga tu yake, alijenga yake na inaweza toshea wageni. Na hiyo ndio umuhimu wa kujenga nyumba kubwa. Pigia Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio umuhimu wa kujenga nini? Nasikiaga watu wengine wanaulizaga ya kwamba ile mtu ako na watoto tu na anajenga nyumba ya ghorofa mbili. Bwana asifiwe sana. Ati wakati watoto wataenda watabaki na nani huko?
Amina.
Haitakosa mtu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So yule mtu alikuwa amejenga nyumba, na mimi naamini ya kwamba watu wengi labda walikuwa na mkejeli kama nyakati hizi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Walikuwa wanaangalia wanaona kana kwamba hakuwa na mpango, lakini Mungu alikuwa na mpango na yule mtu. Bwana asifiwe sana. Wakati ambapo alijenga ile nyumba, ikawa katika hiyo area yote hakuna mahali Yesu anaweza toshea pamoja na wanafunzi wake isipokuwa kwa hiyo nyumba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na Yesu akaambia mitume wake, enendeni katika njia hivi, mtakapofika mahali mtaona mtu amebeba mtungi, na huyo mtu amebeba mtungi mtamfuata mpaka kule atakapoingia. Mtamwambia kwamba na leo, na leo, sema leo.
Leo.
Haleluya.
Amen.
Alimwambia na leo Yesu atakuwa mgeni wako. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Maana leo lazima atakula pamoja na wewe. Haleluya. Na nataka nikwambia kwamba hakukula tu pamoja na mitume, hata ule mtu ndiye wa kwanza kukula hii meza ya Bwana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na so akawakaribisha akasema, sina shida na vile ambavyo umesema, kwa hivyo ninataka niwakaribishe. Naye wakati ulipofika ikawa ndiye ile siku kuu. Nataka nikuambie leo kuna kitu kitatendeka katika maisha yako. Leo kuna kitu kinatendeka. Leo kuna mtu atabadilishiwa hali na atabadilishiwa maisha. Na kuna wengine katika hiyo meza walianguka.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kuna wengine tu katika hiyo meza walianguka, na kuna wengine katika ile meza waliinuka. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Yesu akaingia katika hiyo nyumba. Alipoingia aliingia na mitume wake wote, walikuwa 12, lakini katikati yao mmoja alikuwa ni msaliti, naye ndiye alikuwa Judasi Iskarioti. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na maandiko inasema ya kwamba hata naye hakuachwa nyuma katika kula meza ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Lakini alipokula ile meza ya Bwana, badala ya kuinuka yeye alianguka. Mimi nakuombea siku ya leo, usiwe mmoja ya wale watakaoanguka, lakini uwe mmoja wa wale watakaosimama.
Yes.
Na leo nataka nikutangazia kwamba ukila meza ya Bwana siku ya leo, kuna kitu kitabadilika katika maisha yako.
Yes. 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 Yes.
Kuna vitu zimekuwa zikikusumbua, lakini kutoka leo haitakusumbua.
Yes. Yes.
Kuna maagano ilikuwa katika damu yako, lakini kupitia hii damu ya Yesu, hiyo maagano lazima itavunjika.
Yes. Ndio. Yes.
Hiyo maagano lazima itaondoka.
Yes.
Hata kama ni maagano ya nyumbani kwenu, leo lazima itaondoka.
Ndio.
Hata kama ulikula ukiwa mtoto mdogo, leo ukila damu ya Yesu, ni lazima hiyo maagano itaondoka.
Itaondoka. Yes. Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kwa hivyo huyu wakati alikula damu ya Yesu, badala maagano ivunjike, ndio ilianza kazi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini kwa mitume wengine 11, wakati walikunywa ile damu, Kazi ikaanza ndani yao. Ninakuombea leo kazi ianze juu ya maisha yako.
Oh, Lord.
Kazi ya Bwana ianze.
Oh,
Neema ya Bwana ianze leo.
oh yes.
Leo kitu kizalike katika anga yako.
Oh yes.
Leo kuna kitu kipya kitazalika. Kuna neema itazalika mahali hapa.
Yes.
Na hiyo neema nataka nikutangazie, haitaenda tu kona nne za kanisa, lakini itaenda mpaka nje ya kona nne za kanisa katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Haitaingia tu kwenu nyumbani, lakini mpaka katika area yenu kuna kitu kitazalika leo kupitia wewe hapa.
Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Kuna kitu kitazalika kwenu nyumbani.
Thank you, Lord.
Haleluya.
Amen.
Hii ndio sasa meza ya mwisho, na hii ndio itazaa mambo, ndio itazaa injili, ndio itazaa kile nanena leo.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakiwa hapa, Yesu akawaambia, haleluya, kuna mtu ambaye atakayenisaliti.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na wote wakaanza kuulizana, ni mimi? Yesu akawaambia, hata sio wewe, lakini yule ambaye atakayeingiza mkono pamoja na mimi, huyo nataka nikutangazie ndiye atakayenisaliti.
Ndio. Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Na leo kila msaliti katika maisha yako akamatwe.
Akamatwe.
Akamatwe katika jina la Yesu.
Akamatwe.
Msaliti wa maono ya kanisa na akamatwe.
Saliti.
Msaliti wa kazi ya Mungu na akamatwe.
Akamatwe.
Msaliti wa boma lako na akamatwe.
Akamatwe.
Msaliti wa nyumba yako na akamatwe.
Yes.
Msaliti wa ndoa yako na akamatwe.
Yes.
Akamatwe, akamatwe, akamatwe.
Akamatwe. The name of Jesus.
Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yesu aliwaambia muhitaji kushinda mkiniambia mambo mingi. Bwana asifiwe sana.
Ndio. Amen.
Lakini mtajionea na macho atakaye kuwa msaliti ni nani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ninasikia kuna kitu kinazalika leo.
Oh Lord.
Na hii kitu kinazalika ni kitu ambacho sio cha kawaida. Ni kitu ambacho watu wengi watakosa kukuelewa.
Yes.
Na ni kitu ambacho kitakuwa msaada katika familia na nyumba yenu.
Yes.
Ni kitu ambacho kitasaidia anga yako.
Yes.
Na leo utaipokea hiyo jambo kwa jina la Yesu.
Yes. Thank you, Lord.
Yesu akawaambia, kwa sababu ya hiyo nataka mle nyama zangu na mkunywe damu yangu.
Oh yes.
Meaning this is a covenant. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kumbuka wale watu ambao wanakulishaga watu viapo. Kuna mwingine aliniambia sijui alikulishwa nyama za mtu na akakunywishwa damu nyama za mtu kama alikufa. Bwana asifiwe sana. What is that? That is a covenant. Bwana asifiwe sana. Naye katika Mungu utatapika tu saa hii. Fire, kamatwa zote. Sema lazima zitaenda.
Lazima sitaenda.
Haleluya.
Amen.
Yule ambaye alikukulisha nyama zao na akakukunywisha damu zao, that covenant must break today.
Yeah. Yes. Must break.
Na kama kuna covenant ambayo ulikula usiku, ukakula katika ndoto, kupitia ibada ya siku ya leo, ni lazima hiyo covenant ikavunjike.
Ndio. Yes. Yes. Yes.
Hata kama uliikula katika ndoto na haukujua kile kilikuwa kinatendeka, with this anointing, ni lazima hiyo agano litavunjika, litafutiliwa mbali.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Yes.
Wale walikulishwa nyama mbichi usiku, leo nataka nikuambie that covenant lazima itavunjika kupitia damu na nyama ya Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Ni lazima itavunjika, maana leo mkate tunakula, na tukikula mkate wa Bwana, ni chochote ambacho kilikuwa ndani yetu kitaanza kuongea kama hiyo mkate.
Yes. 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 Yes.
Wote walianza kufanana na Yesu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ili wote wafanane na Yesu, kwanza Yesu aliwakulisha nini?
Yes.
Mkate.
Cut.
That's why hata wakati wale watu walikuja kuwashika hawangeweza kugundua Yesu ni nani na Petro ni nani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Do you know why? Kwa sababu ya kwamba wote walikuwa wamekula agano la damu ya Yesu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kwa hivyo wote walikuwa wamefanana na Yesu. Na leo pokea power katika jina la Yesu.
Yes.
Leo lazima utafanana na Mwokozi.
Yes.
Kama Mwokozi alishinda na wewe utashinda.
Yes.
Kama hakung'ang'ana na wewe hautang'ang'ana.
Yes.
Hautang'ang'ana mpendwa.
Hautang'ang'ana.
Lazima utapokea breakthrough leo.
Yes.
Lazima utapokea breakthrough leo.
Yes.
Kama kuna watu wanakuotesha ndoto mbaya, wanasema ya kwamba hautaendelea, wakakulisha maagano zao, neither walikuita mkutano wa usiku, wakakuita chini ya maji.
Yes. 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 Yes.
Today we cancel that covenant.
Yes.
Today we break that covenant. We break that covenant forever in the name of Jesus.
Yes. We break. Jesus.
We cast it out, out of your body, out of your body.
Yes. Yes.
I command it out.
Yes. Out.
I
Fire.
Leo hiyo covenant, I break it now.
Yes. I break it
I break it now. I break it now. In the name of Jesus.
Yes.
Name of Jesus.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wameishi hapa na maagano ya kuzimu. Kuna watu wameishi kuhangaika. But it is because waliingizwa katika agano. Agano unaigizaga wakati umelala. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakishindwa na wewe kama umeamuka, wanakuitanga wakati ambapo umelala. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wanaweza kucha tu katika nyumba yako mahali unalala, uitwe tu na spirit yako iende. Baada ya hapo utaota ukiwa mkutano chini ya maji. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kama ushawahi ota ukiwa katika chini ya maji, neither mkikula ama mkiinamia mtu, leo natangaza katika jina la Yesu.
Yes.
That covenant now expire in Jesus name.
Yes. Expire.
Expire in Jesus name.
Expire.
Expire in Jesus name.
Kila covenant ya mizimu leo lazima ita expire.
Yes. Yes.
Leo lazima itaondoka.
Yes.
Leo lazima itavunjika.
Yes.
Itaondoka na moto.
Yes.
Itaondoka kwa nguvu za Bwana.
Yes.
Lazima iondoke katika jina la Yesu.
Yes. Yes.
Haijalishi ni nani alikukulisha, lakini leo kuna agano ambalo tunaingia ndani yake.
Yes. Yes. Yes.
Hii agano ni ya damu ya Yesu.
Yes.
Hii agano ni ya mwili wa Kristo, ya kwamba kutoka leo sio sisi tutaishi, ila ni aliye ndani yetu ataishi.
Yes. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uko tayari?
Yes.
Kabisa kabisa.
Kabisa.
Uko tayari?
Yes.
Leo nataka nikukulishe meza ya Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na leo kuna kitu kinataka kufanyika katika anga yako.
Yes.
Na hiyo jambo litafanyika, wengine wenu hamtaweza kuelewa.
Thank you, Lord.
Maana Mungu kuna kitu anataka kuzalisha katika anga yako.
Yes.
Kimezuiwa kwa wakati mkubwa. Kimezuiwa kwa miaka mingi.
Yes.
Lakini siku ya leo ni lazima kitazalika.
Leo Yes.
Katika nyumba yako kutazalika wokovu.
Yes.
Kutazalika ukombozi.
Yes.
Kutazalika watoto kuinuka.
Yes.
Kutazalika neema ambayo watu wataitafuta.
Yes. Yes.
Kutazalika kitu ambacho watu watatafuta.
Yes. Yes.
Utatafutwa na ulimwengu.
Yes.
Pokea hiyo neema. Pokea hiyo power.
Yes.
The name of Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Today is today.
Today.
Ni lazima kile ambacho kilipotea kwako kikarudi.
Ndio.
Na nimekwambia wale ambao wanafanyaga ibada za usiku, ni mimi nimefanya ya mchana.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama walikufanyia na usiku, nitakufanyia ibada ya mchana.
Yes.
Na leo lazima utakula meza ya Bwana.
Yes.
Na ukila meza ya Bwana na ukunywe damu ya Yesu,
Yes.
Yes.
maisha yako lazima itabadilika.
Ndio.
Anga yako itabadilika.
Yes.
Kuna wengine wameishi na tamaa zingine hawajui kule zilitoka. Leo zitaondoka katika jina la Yesu.
Zitaondoka.
Yes.
Umejaribu kufunga haiondoki, lakini leo kinywa damu ya Yesu,
Ndio.
Yes.
ukila meza ya Bwana, ni lazima itaondoka.
Yes. Yes.
Ni lazima itaondoka.
Yes.
It is a covenant today.
Yes.
Nitakaa na Bwana Yesu.
Yes.
Nitakaa na hii neema.
Yes.
Nitakaa na ushindi wa Bwana.
Yes.
Nitakaa na nguvu za Bwana.
Yes.
May you receive that in Jesus mighty name.
Yes. Yes.
Na chochote ambacho kilikuwa kimewekwa kiwe agano katika maisha yako, leo lazima kitaondoka.
Yes. Yes. Kitaondoka.
Pokea msaada wa Jehova.
Yes.
Pokea ushindi wa Bwana.
Yes.
Pokea ushindi.
Yes.
Ushindi wa Bwana.
Kuna watu wakati naongea wanasikia kutapika. Wewe tapika tu, ni maagano machafu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi sitakuuliza, wewe tapika. Hiyo kitu iko ndani lazima iondoke.
Yes.
Ni mwili inasafishwa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Maana leo Yesu anauliza ni wapi ambapo nitakula meza yangu na mitume. Sema ni kwangu.
Ni kwangu.
Sema ni ndani yangu.
Ndani yangu.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Siku hizi haitaki mahali, ni wewe.
Yes.
Kamatwa.
Yes. Yes.
Fire toka. Fire toka.
Fire.
Kamata hiyo.
Kamata.
Semeni itoke.
Itoke.
Sema leo.
Leo.
Kila maagano.
Kila maagano.
Kila mapepo. Kila nguvu za giza. Kila nguvu za kuzimu.
Yes.
Kila hiyo maagano.
Yes.
Ni lazima itaondoka.
Itaondoka.
Lazima itoke.
Lazima.
Lazima itatoka.
Lazima.
Katika jina la Yesu.
Yes.
Ninaona kuna neema Mungu ameachilia katika maisha yako.
Yes. Yes.
Every covenant ambayo imekuwa ikididimisha maendeleo katika maisha yako, ndio lazima itavunjika.
Yes. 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 Itavunjika.
Agano la Yesu ni la kukuinua, sio la kukuzusha.
Yes. Yes. Yes.
Na hizo maagano zingine zimeishi kukuzusha.
Yes. Yes.
But today,
Today.
today, today, receive a new covenant.
Today. Today. Yes.
Receive a new covenant.
New covenant.
The covenant of blood.
Yes.
The covenant of power.
Yes.
The covenant.
Covenant of deliverance.
Yes.
In Jesus' mighty name.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Semeni leo.
Leo.
Kila agano la mapepo lazima liondoke katika maisha yako.
Kila agano la mapepo lazima liondoke Katika maisha yangu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hatutaishi hivyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na Yesu akaambia mitume wake, kutoka leo nitawapatia mkate. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na itakuwa ni damu yangu. Haleluya.
Amina.
Itakuwa ni nini?
Damu yangu.
Damu yangu. Na hii mkate itakuwa ni mwili wangu. Na ukumbuke kuna mahali aliambia watu, kama mnataka kuokolewa ni lazima nyinyi wenyewe lazima mtakula nyama zangu na mkunywe damu Watu wakataka kumpiga na mawe, lakini maandiko inasema ya kwamba akapita katikati yao
yangu.
Yes.
na akaenda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na leo nataka nikuhakikishie nikwambia kwamba there is a new covenant in your life.
Yes.
And every evil covenant, leo lazima itakuachilia.
Yes. Yes.
Leo lazima itakwenda.
Leo.
Inawezekana kile kinakupiganga ni agano.
Yes.
Mungu anafanyaga kazi na agano. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na shetani anafanyaga kazi na agano. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Watu wengi hapa mliingizwa katika agano la poverty. That's why hata ukipata milioni 1 bado utakuwa maskini. Because kuna agano la poverty in you. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ukishaingizwa katika agano, unakaaga kulingana na agano. Remember the covenant huanga inafanyiwa na watu wawili ama zaidi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni kusema ya kwamba Yesu aliwaambia, mkila nyama zangu na mkunywa damu yangu, nyinyi mtaokolewa milele. Mtaokolewa milele.
Milele.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kwa hivyo agano la Yesu lilikuwa la wokovu. Haleluya.
Amen.
Na shetani anakuambiaga ya kwamba ili uingizwe katika agano, wale wote nimeombea hapa ukombozi, unasikiaga ya kwamba kama hautamuombea kuvunja maagano, hata aende nyumbani lazima atachapwa usiku huo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata akwambia alitoka, bado hajatoka. Kutoka ni kuvunja Naye kuingia kwa Yesu lazima uingie na
Agano. Agano.
Na hii ndio wahubiri wamekataza watu. Hii ibada haifanyagwi mahali kwingi isipokuwa kwa ndugu zetu kule Katoliki. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Na ndio unaonaga mtu ya Katoliki kutoka Katoliki ni shida. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini? Agano lake huwaga linafanyiwa renewal every Sunday. Every Lazima akule sakramenti.
Sunday.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na akunyishwe divei. Haleluya.
Amen.
Ni agano ikuwe renewed. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na so katika kanisa la Pentecostal hawafanyagi hivyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
That's why unaonaga watu wengi wa Pentecostal ni vuguvugu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hana msimamo. Leo ako kanisa hii, leo ako hiyo ingine, leo ako sijui gani. Akisikia kuna mtu wa kireba anafugana kireba, anafugwa kireba, tena anatoa kireba. Haleluya.
Amen.
Sasa wamebakisha kwenda ile kanisa ya watu kwenda ushi. Na wameenda wengine hapa ndani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ile ya kusimu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu gani? Hayuko katika agano lolote. Covenant guide you. Bwana asifiwe sana. Inakuwaga guidance ya kule unaenda. Remember, ukiwa katika agano, Biblia inasema ya kwamba naye Mungu akaagana na Abrahamu. Kamwambia Abrahamu, nitakubariki na uzao wako utakuwa mwingi kama mchanga wa bahari. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu nisomee katika Genesis 12. Usikie agano. Genesis 12.
Nasema,
inasemaje?
Basi Mwenyezi Mungu akamwambia Abrahamu,
Basi Mwenyezi Mungu akamwambia Abrahamu,
ondoka katika nchi yako.
Sikiliza. There is somewhere, kuna mahali unaweza kuwa God will never make a covenant with you. Especially, kwa nini Mungu anamwambia Abraham, come out, toka katika watu wenu? Because katika watu wao ako na covenant. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kwa hivyo kwa njia fupi Mungu anamwambia toka katika agano la baba yako na mama yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Uingie katika agano langu, uingie katika Toka kwenu sasa kule ambapo umezaliwa.
agano langu.
Who Huko ambapo kumejaa miungu, huko ambapo kumejaa shida, come out from that place. Utoke sasa, kisha unifuate. Alafu akamwambia namna gani?
Ondoka katika nchi yako,
Ondoka katika hiyo nchi,
acha jamaa yako
achana na agano za jamaa zenu. Bwana asifiwe sana.
na nyumba ya baba yako.
Na nyumba ya, sikiliza, wengine hapa mmefungwa na nyumba ya baba yenu na agano la kwenu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Agano la kwenu na agano la nyumba yenu. That's why ukiangalia kwenu you have something in common. Nyinyi wote labda hamkusoma, na wale hawakusoma na wale walisoma hawana tofauti, maana wote hawana kazi. Hallelujah.
Amina.
That is the covenant speaking there. Endelea.
Uende katika nchi nitakayokuonyesha.
Uende katika ile nchi ambayo nitakuonyesha. Kwa hivyo kuna mahali Mungu anataka kuagana na wewe. It is not everywhere. Na ndio maana naye Yesu anaambia mitume, it is not everywhere tunakulia hii meza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni mahali nitawaambia, endeni mpatane na mtu ambaye amebeba mtungi. Huyo mtu kule ataingia, muingie pamoja naye. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo kuna places ambazo umekaa, kuna mahali ambapo umekaa, lakini agano la Mungu halifanyi kazi juu yako kwa sababu ya mahali hapo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini leo nimekuja nivunje agano lote la kale na tuweke agano jipya katika maisha yako. Na agano itakuwa ni damu ya Yesu, itakuwa ni mkate na mwili wa Kristo katika jina la Yesu Kristo. Alafu Mungu akamwambiaje Abrahamu? Endelea pastor.
Nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa.
Sikiliza, wakati ambapo umeingia katika agano na Mungu, kitu ya kwanza anakufanya, haleluya, mtu mkubwa.
Amen.
Alafu
Endelea kusema, nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa.
nitakufanya kuwa taifa kubwa, nitakubariki.
Nitakubariki na kulikuza jina lako.
Agano la Mungu ni la prosperity. Prosper.
Prosperity.
One thing is to prosper. Ukiingia katika agano la Mungu, you will surely prosper. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Nitakubariki, alafu nitafanya jina lako kuwa kuu, jina lako litatajika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hautajulikana tu na baba na watoto, mama na watoto hapo, hapana, na majirani hapo, utajulikana, jina lako litakuwa tajika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alafu
Mtazamaji wangu, nataka nishukuru sana kwa sababu ya vile umeendelea kutazama kipindi hapa. Nataka nikuletee zile mashida ambazo uko nazo, kama ni shida za magonjwa ambayo haina tiba, magonjwa ambayo haishi hata ukitibiwa, yali mapepo, hiyo yote lete mahali hapa na Yesu atakuweka uhuru. Karibu sana katika jina la Yesu Kristo. Hii kazi nafanyaga Tuesday, Wednesday na Friday kuanzia saa 3 mpaka saa 7. Na pia ningetaka nishukuru sana kwa wale ambao mmekuja. Kuna watu nimeona wanatoka hata Uganda, kuna wengine wanatoka Nairobi, wengine wanatoka Kitale, sehemu mbalimbali za nchi. May God bless you. Mungu awabariki sana.
Ndio. Yes. Inua mikono juu. Bwana anataka kutengeneza maisha ya watu. Ndio hiyo moto. Ndio hiyo moto. Ndio hiyo moto. Ndio hiyo moto. Fire is on your kingdom. It is on your kingdom. It is on your kingdom. It is on your kingdom. Aya, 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 aya. Hii ni aina gani? Yeah. Fine. Aya. Inua mikono yako juu kabisa. Kuta hiyo mara ya kwanza. Mara ya pili. Yaani watu wanakuwa fulani. Sasa sijui kama kuna watu wanatoka, mimi sitaki hivyo. Inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, moto ishuke ndio hiyo. Ndio hiyo moto ishuke. Ndio hiyo moto ishuke. Moto ishuke. Moto ishuke. Moto ishuke. Moto ishuke. Fire hiyo moto. Fire hiyo moto. Fire hiyo moto. Haya, elekezeni mikono hapo, semeni fire. Sema moto. Fire moto. Ya pili. Kila maagano kwa tumbo. Kila maagano ya Illuminati, ya Freemason, ya Illuminati, ya Freemason. Chomeka. Chomeka. Fire. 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 Yeah.
Mtazamaji wangu, sasa nataka niweze kukuombea. Umeona haya yote ambayo Mungu ametenda, na pia nikitaka nikukaribishe kesho mahali hapa. Ibada zetu zinaweza kutoka saa 1 mpaka saa 6. Tafadhali karibu sana na Mungu wetu atakubariki. Wacha niombe na wewe, na najua Mungu anaenda kugeuza maisha yako, atayabariki na atainua nyumba yako. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ishiye milele, nimekuja mbele zako Mungu wa mbinguni kwa sababu hii nyumba, mfalme wa ajabu, naiombea neema na kibali chako, na itangazie mafanikio, na itangazie ushindi wako Bwana. Mungu wa mbinguni, onekana katika hii nyumba. Baba Yesu, wabariki, watende mema na makubwa katika jina la Yesu Kristo. Baba, tumeomba na kuamini. Amen, amen. Shalom, shalom, shalom.